Eh. Nini mbaya? Mbona unalia?
Patrick amenichapa.
Patrick amekuchapa? Enda umuite hapa mara moja. Eh? We, Patrick, mbona umemchapa mwenzako?
Hello mama. Hello Mama Angel.
Eh? Shuleni si huwa tunajifunza namna ya kuishi kwa amani?
Habari ya saa hii?
Eh?
Mimi pia niko salama huko shuleni.
Eh? Let me take my Bible here so that I remind you.
Nimetaka tu nikukumbushe
Eh? Huwa tunasoma kwamba when we open the book of Colossians chapter 3 15, Inasema the peace that Christ gives is to guide you in the decision you make.
kama uko na data airtime ya kutosha.
For it is to this peace that God has called you together in the one body and be thankful.
So nimetaka tu nikukumbushe
Kwa hivyo Biblia imetuambia kwamba tuweze kuishi kwa amani.
kwa ile ujumbe yenye ilituma term 1 requirement ya grade 3.
Nyinyi kama wanafunzi mnafaa kuwa kuishi kwa amani.
Kuna ile yenye nilikuandikia portfolio number 8 na itahitajika term 2.
Sawa sawa. Pia when we open the book of Hebrews, Hebrews 12,
Sasa saa hii tumeshakaa chini na vile tunaenda kufanya hiyo project ya grade 3 pamoja na hiyo portfolio.
Hebrews 12 14, it says, try to be at peace with everyone and try to live a holy life because no one will see the Lord without it.
So tutakuwa na kama kuna 1,000 shillings
Eh?
kwa kila mtoto.
Tafuta amani kwa kila mtu. Sawa sawa.
Sasa hiyo tu nilitaka nikuambie na tunapeana donation mpaka next week Friday.
Mnapokaa shuleni, mnapokaa darasani, mtafute nini? Amani. Sawa sawa. Mnanisikia? Mnanielewa? Eh? So try to be at peace with everyone around you.
Oh, hata ukituma tu kwa hii namba hakuna shida.
Sawa sawa. Teachers, be it teachers, your fellow learners and so on. Are we together?
Yes, it is a support.
That is what we are supposed to do. That is what the Bible is telling us, it's instructing us, it's commanding us to do. Hallelujah. Kwa hivyo so kila ambacho nataka mkumbatiane, muonyeshe kwamba sasa kumekuwa na amani na mtaishi hivyo kwa amani.
Amen.
Kumbatiana tuone. Yes. Good. Kwa hivyo amani ya Bwana wacha iwe nanyi. Ah, sawa sawa. Nendeni kwa amani na msipigane tena, umesikia?
Ndivyo.
Ah, sawa sawa. Sawa, su cut wewe kijana.